Naam, mishe ni mishe, mambo ni haje, mambo ni vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na time hii bwana, mjengoni nipo na Bob GM. Inakuaje mzee?
Fresh kaka.
Mishe ni mishe, kama kawa.
Eh, kama kawaida.
Ni gani?
Ududu.
Ududu, unyama fulani, umatembele kwa mbali.
Sasa
Nakubali. Harakati vipi mzee wangu?
tunamshukuru Mungu zinakaa.
Okay.
Yeah.
Mungu mbele.
Sasa kanisani hatuendi.
Kanisani kama kawaida mzee? Au sisi ndo wale ambao tuliondoka kanisani lakini hatukumwacha Mungu?
Sia Mungu huwezi kumwacha. Mungu unaenda naye popote, ila kanisani unaogopa ile jawe.
Okay. Yeah. Mm-hmm. Jau gani ambao unaiogopa?
Ya kanisani kitu cha kwanza unajua mimi sio mzoefu wa kwenda kanisani, afu kuna watu ambao pengine hatujawahi kukutana nao,
Mhm.
wanatuona tu kwenye mitandao. Sasa unakuta ile unaenda ndo mara ya kwanza unakutana naye yupo ibadani ama umeenda wewe. Unakuta ule mtu ama ukienda kwenye kanisa yoyote ile, watu wanakuwa busy na wewe, wanaona yani kila action ambayo unaifanya yeye anaangalia mtu vipi huyu.
Vipi?
Sasa yani kuna muda ambao hata wewe utatoka kwenye ile kitu ambayo ulikuwa umeendea.
Okay.
Sasa nimeenda kusali, unakuwa mbona watu wananifikiria sana, unakuwa tena upo kwenye ibada, upo kwenye mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinanifanyaga mimi sana nisiwaze kwenda kanisani.
Mhm.
Yeah.
Lakini pia vipi rasta hazijachangia kwa sababu kuna imani baadhi au tuseme kuwa kuna madhehebu ambayo hayaruhusu aina ya nywele ambazo wewe umeziweka kichwani pako. Nywele pia zinachangia wewe kutokushiriki kanisani.
Amna, kwa sababu nikitaka kwenda nitaenda, hakuna mtu ambaye anaweza akanizuia eti usiingie.
Lakini hizo nywele wakizuia unaweza kuzikata.
Kuzikata? Yaani kwa sababu ya mimi naenda kusali kumuomba Mungu, mtu mwingine ananifanya ananiwekea umbali na Mungu. Itakuwa huyo mtu sio mtu na hana utu.
Kweli?
Yaani anakuwa kizuizi cha kunikutanisha na Mungu au mimi kwenda kufanya ibada. Yaani kwa nini yani?
Kulikoni ya kuwa daraja ameamua kuwa kizuizi.
Sasa.
Sawa, tuongelee kidogo kazi zako Bobo. Back in days ulikuwa ni mtu ambaye unaachia hit after hit. Lakini siku chache hapa nyuma au tuseme mwezi au miezi miwili kama sikosei au ni wiki tatu, umetoka kuachia project yako moja ambayo kwa namna fulani imekuwa ina mapokezi tofauti na yale ambayo tumeyatarajia kwa Bobo, kwa kuwa yani ulikuwa ni mtu ambaye unaachia, ukiachia kazi inakuwa ni hit, ukiachia kazi inakuwa ni hit. Lakini hii kidogo ni kama hata upande wa promotion fujo hazijawa nyingi sana kama zile ambazo tumezoea. Nini ni shida au kuna mfumo mwingine ambao umeingia upande wenu au upande wa Kirui?
Yeah, that's unaongelea kitu tofauti. Ile challenge ambayo nimeipost ambayo naisema so kwamba eti niliweka ni kama wimbo ambao nataka niutoe. Ile ni ngoma ambayo kuna watu nilifanya nao sawa, wakashindwa kufanya gharama za video, wakawa nataka tu twende zile video, jipange hapo, kaa pale tuna shoot, nitoke na nguo zangu za ndani ambazo nishavaa pengine nishaonekana nazo kwenye video zingine.
Okay.
Wakataka twende tufanye hivyo, nikamwambia mimi siwezi kufanya video hivyo. Wakaenda kufanya ile video, wakatoa ile ngoma. Sasa nikaona nina mudi wangu, afu niliweka verse, ndo nikaendaga tu kama vile nikashoot ile challenge yangu ya verse yangu, nikaweka. So kwamba eti ni official song ambayo ninataka nitoe, hapana.
Mm-hmm. Kwa hiyo nataka kumaanisha kuwa ulikataa kuingia shooting.
Nilikataa kuingia shooting kutokana na video ambayo alikuwa anataka tufanye. Mi kwa namna yangu ama sehemu ambayo niko na nafasi sio kufanya video ile ambayo alikuwa anataka tufanye. Wewe unakuta nguo zangu mimi nishae kununua nguo nikapiga nao picha, nikawa niko na watu wengine, sasa nikafanya nao clip nyingine, alafu katoka ile ile nguo nikaenda kufanya nao video, au kiatu kile kile nikaenda kufanya nacho video mpya. Watu wanakuwa wanasema huyu msanii vipi huyu, wakati mimi kwa nafasi ambayo niko sio mtu wa kufanya tena hivyo.
Okay.
Kitu kama hiko.
Hauwezi kurudilia mavazi kwenye video.
Yani sitakagi. Kama naweza karudilia labda ni kuna ule ulazima yani hapa kuna mba tu nguo za kawaida hizo hapo unaweza nikarudilia. So kwamba eti niue afu niue tena mambo ya zamani, ikitakiwa ni kuua tufanye vipi?
Okay. Na Kirui bwana, kuna namna fulani ni kama mmebezi sana kwenye nyimbo za Kiingereza, ijapokuwa ndio cha kwetu kipo, Sawa, lakini kimombo kimechukua nafasi kubwa sana kwenye project zenu ambazo mmekuwa mkiziachia kwa siku hizi, sawa. Nataka kumaanisha kuwa verse ya kwanza unaweza ukapiga kilugha cha nyumbani, lakini verse ya pili ikachukua kimombo verse nzima, sawa. Huu umekuwa ni mfumo ambao umeamua kuja nao 2025 baada ya It Is My Time kuchukua nafasi kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki, au imekuwaje kuwaje mmeamua kubadili mfumo?
Mimi niseme tu Kilugha tupo hivyo. Si tunaamini sana Kilugha ndo muziki wetu.
Okay.
Kwa na kwenye uandishi wa mtu anaandika namna ile ambayo anaiweza na anajua analeta kitu gani. Sawa? Kwa mimi siwazagi sana Kiingereza kwa sababu sijui namuimbia Mwingereza nani. Sawa? Mimi nawaza sana Kibembe. Yaani ngoma hata naweza nikaimba Kiswahili na hakikisha yani lugha iwepo. Yaani sehemu yoyote ile. Yaani ni kwenye uandishi wangu kitu nafikiriaga ama tunafikiriaga ni kuwa andika nyimbo yote ile iishe, hakikisha lugha iwe ndani. Kwa ukisema eti Kiingereza mi hakuna mtu anafikiriaga sana kuhusu Kiingereza, licha kwamba unaweza ukaandika ngoma. Mtu unaweza kuwa na ngoma nyingi ya Kiingereza, kuwa na vibe zako ukagonga gonga ukagonga gonga, lakini ngoma ambazo unazifikiria hizi napelekea ndugu zangu, lazima lugha iwe ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tuzungumzie kidogo mahusiano yako. Back in days niseme kwa upande wangu nilikutana na status ambayo ulikuwa umechapisha ukiwa na mtoto wa mtu, lakini haukutuonesha kwa kuwa ulidai kuwa wanafiki ni wengi sana, unaweza ukaja ukamweka public wakampitia kama walivyompitia yule wa kwanza. Mimi nakumbuka maneno yako ambayo uliandika bwana, wakampitia kama walivyompitia yule wa kwanza, sawa. Na huyu shemeji yetu vipi kwanza tuambie, yani tupe short story kuhusu shemeji yetu ndani ya dakika moja tu. Yani labda mlikutanaje, ni really umeamua kuanzisha mahusiano mengine mapya au ilikuwa tu boost mtandao kidogo?
Ile ilikuwa ni kuna mudi fulani tu nilikuwa natafuta, nikasema hawa jamaa tuone, nione kama wananisikilizia kweli. Unajua kuna watu wengi hawakomentigi status zangu, lakini nilipoweka hayo majuzi kati, walikuja wengi sana. Wa kwanza, umekuja tena hivyo, umeanza, sijui huyo mwingine nini na nini. Nikasema Mungu wangu, kumbe hawa watu wanasubiri mahusiano yangu yani kwa kina sana, yani wanasubiria huyu jamaa alete demu mwingine sasa.
Okay.
Na waliona kile ambacho niliweka pale ilikuwa ni chuma mshale, wakasema huyu
Yeah. Umeme ukaamua kutupa mgongo ukatunyima uso.
Niliwaika tu yani Dennis alikuwa amekaa hivi nika acha niwachie na aka kapicha hapa.
Yeah. Okay.
Sasa walivyoona pale wakaona kisu wakasema wengine muoneshe yote nini, atulieni.
Yeah, okay.
Ile namna fulani nilikuwa natafuta tu mudi kwenye status kitu kama hiyo.
Okay. Serious, hapakuwa na mahusiano yoyote yale.
Ya nina mahusiano na ule binti lakini pengine
Tuambie vizuri, achana na pengine Bobo. Yani tuongee kiume zaidi sana.
nina mahusiano na ule binti.
Okay.
Yeah.
Ni mtu wako.
Ni mtu wangu.
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Yapata nahisi ni mwezi sasa.
Mwezi.
Yeah.
Bobo, tukirudi nyuma kidogo, inamaanisha kuwa 2025 hii ilikuwa ni Januari tarehe 15. Tulifanikiwa kufanya interview ambayo nilikukutanisha wewe pamoja na Sabrina kwenye interview moja, ambapo kwanza natamani kujua mpaka sasa wewe na Sabrina mkoje?
Yaani unauliza mbona ni mnafiki sana? Acha unafiki wala unajua kila kitu.
Nataka kumaanisha kuwa kuna kuachana kwa ubaya na kuna kuachana kwa uzuri. Kuachana kwa uzuri, mtu anaweza kawa ni ex wako lakini akabaki kuwa rafiki yako.
Yeah, mimi kwanza sikutaka urafiki naye kwa sababu gani? Tu yani kuna vitu alikosea, sawa.
Right. Okay.
Baada ya kukosea nikaona ni kwa nia ambayo nilikuwa nayo kwake na vitu ambavyo alikuja kufanya ni vitu ambavyo vilikuwa tofauti. Nikaona hata urafiki hauna maana.
Hauna maana.
Kwa sababu mi yani alikuwa mtu wa kwanza kuwa na mahusiano naye na nikamblock.
Okay.
Yani nilimblock kabisa. Nifanya nikamwambia hakuna tena maana kuwa na mahusiano na wewe nini na nini. Kama ilikuwa mida ya saa ngapi tu.
Okay.
Nikafika ni muda ule ule akapokea akajibujibu message zake hapa sikuzielewa nikablock. Kwa sikuona umaana wa kubaki na wasiliana naye au tuendelea kunini.
Okay. Ndo unataka kumaanisha kuwa hata kukutana waga mkutani?
Toka mmeachana?
Toka tumeachana sijawahi kukutana naye hivi na sijawahi na nadhani kuna watu akifanya interview kuna watu wananitumiaga linki, nenda usikie fulani alivyosema.
Yeah.
Ndio napata ule muda wa kwenda kuangalia, ndo kitu ambacho nabaki tu kumuona huko huko.
Yaani hata kumfuatilia umfuatilie.
Hakuna kitu ambacho kinanishawishi.
Una time naye?
Yaani mimi nikwambie kitu, mimi nipo hivi.
Yeah. Okay.
Naweza nikawa ni mjinga kwako, nikafanya kitu chochote kile ambacho unataka kwa ule muda ambao niko na wewe.
Right.
Yaani ukijaribu kunichanganya na watu wengine na nikajua, basi yani mimi natoka moja kwa moja kwa sababu mimi sitaki kuchangia.
Okay.
Mimi sitaki kuchangia na mtu. Yaani mimi ukinipenda hakikisha unanipenda mimi mwenyewe.
Okay.
Yaani ukijaribu tu kunichanganya na mtu mwingine, yani hapo unaniona tofauti kabisa, ule mpumbavu ambaye nilikuwa namshika yuko wapi? Yaani unaniona tofauti tu. Kila mwanamke ambaye niko naye anajua hivyo.
Okay.
Hata akiniona hapa kwenye kamera atasema yes, ile ndo neno la Bobo akiwa na mtu kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa mimi nikiamua kutoa tu kwenye maisha yangu na kutoa, kwa sababu napoteza ule umuhimu wako kwanza. Ndio kitu ambacho napambana nacho. Na tuseme tu hakuwa muhimu sana. Kwa muda ambao kwa gisa alikuwa na mimi hakuwa muhimu sana. Pengine ni vile tu tulikuwa tumezoeana na ni wapenzi tulikuwa tumependana.
Yeah.
Lakini baada ya kufanya vile nikamwambia haya mambo nasahau.
Bobo ni mtu ambaye hapendi unaa kwenye mahusiano yake, yani haupendi kuchangia choo na jirani.
Yani kuna vyoo vya kuchangia lakini sio choo cha ndani. Yaani uweke choo chumbani alafu mchangie na jirani.
Poa. Turudi kwenye hiyo tarehe 15 ambayo ilikuwa ni Januari 2025. Nakumbuka kuna kauli moja ambayo ulinijibu baada ya kukuuliza Bobo, wewe ulikuwa ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa na unayaficha mahusiano yako, unafanya kuwa private, sio mtu wa kuweka mahusiano yako public. Imekuwaje time hii umeamua kutudhihirishia au kumtambulisha shemeji yetu ambaye ni aliyekuwa shemeji yetu Sabrina, kumweka public nini? Ulikuja ukaniambia kuwa before pengine haukuwahi kupenda kama ambavyo ulimpenda Sabrina. Kwa sasa haijawahi kutokea hata day moja au time yoyote ile ukamiss?
Da,
Kwa kuwa kwenye ile interview leo kuniambia kuwa yani mpaka ifikia hatua umemweka public, pengine haukuwahi kupenda kama ambavyo ulimpenda. Na mtu kimpenda bwana, hata kama mkiachana kwa ubaya vipi, hizo moment waga zikosi. Kwako ikoje?
mi kusema kumisi, da, nisidanganyani, mimi nikiamua ku move on nakuwa nakimbia hiyo kukumisi, kwa sababu nikiendelea kukumisi naweza kanirudisha.
Okay. Right. Okay.
Yaani naepuka sana kukumisi, yani ndio ile kunapoteza umuhimu wako kwangu, yani naupoteza yani.
Right.
Yani vile vitu ambavyo tulikuwa tumezoea kufanya hivi kufanya hivi. Mimi yule demu tulikuwa tunazoeana, yani sijui. Mimi tuliwahi kukaa, yani tulikuwa na chat yani kuanza saa 2 za usiku mpaka inafika 12 asubuhi.
Asubuhi. Mpo kwenye simu.
Sawa, tupo kwenye simu tu.
Okay.
Tuna chat WhatsApp, tuna chat kawaida. Unaona? Sasa vitu kama hivyo ilikuwa ni vitu ambavyo pengine yeye alikuwa ashavizoea na mimi nilikuwa nishavizoea.
Yeah.
Ni lazima yani utasema kwa muda huu nilikuwa nafanya kitu gani, ukaja kumbuka kipindi fulani kwa So hivyo vitu vyote na wahi kuviforget kwa sababu visinisumbue na vikafanya nirudi kule ambapo nilikuwa.
Yeah. Okay. Okay. Kuachana kwako na aliyekuwa mpenzi wako kumepelekea wewe kuwahi kuingia kwenye mahusiano au vipi?
Hapana.
Hapana, ni umejisikia mwenyewe sasa ni time ya kuanzisha penzi jipya.
Mimi yani mwanamke hawezi akanifanya eti mimi niishi kwa ile inakuwa yani panic. Mimi sifanyagi mahusiano kwa sababu yani ni mkomoe mtu mwingine. Ndio maana mimi naweza nikakaa na mahusiano hata miaka 2 na hujui na mahusiano na nani. Kwa sababu sipo kwenye mahusiano kwa sababu watu wengine wanijue.
Okay.
Nipo kwa mahusiano kwa sababu ya niaba yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa nikifanya huyu demu ameniacha, leta mwingine hapo, naanza kufanya kwa sababu ya watu sasa.
Okay.
Sasa mimi sitakagi hiyo kitu.
Na kwa huyu ambaye upo naye sasa hivi, hebu tudokeze kidogo hata jina lake. Hata jina, picha umetunyima, tupe jina.
Nitakuwekea status hilo jina, kuwa nalo makini sana. Status yangu ya leo itaongea.
Tuambie nyama, tuambie time hii kupitia Alobo Vibes TV. Yani hata jina picha umetunyima sawa, lakini upande wa majina ni mengi sana. Kwa yani hao ambao wewe hutaki wamjue hawaweza kufikiri.
Jina lipo. Sema kwa kumtaja hapa pengine ndo inaweza kuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo swala tulizo.
Sawa, na huyu wa time hii jina lake limeisha na jina lako kama ilivyokuwa kwa kutoka Sabrina mpaka kwenda Sabobo,
Hiyo ni namna ambayo naweza nikaipangilia mimi sasa.
ila bado.
Sijapangilia.
Okay. Vile ambavyo vilikukimbiza kule unahisi huku havipo?
Ya sijui kama vipo, lakini inaweza kuwa ni watu wanatofautiana, sawa.
Okay.
Naamini hilo kuwa watu wanatofautiana. Kama nilikutana na huyu, pengine anaweza kuwa kinaweza kuwa kile ambacho nimekimbia huku hakipo, kukaja kuwa kingine kikubwa zaidi ya kile.
Yeah.
Kwa hicho hicho tena nikishindwa kuvumilia nita move on.
Bobo utamaliza wote sasa.
Namna ya kumaliza
Unatakiwa utengeneze ndugu yangu, sio kukimbia.
kutengeneza, kuna vitu havitengenezeki. Tuseme kama hiki ambako kilitokea kwa wewe, nikisema tu tukae mimi na wewe hapa tutengeneze, tungekitengenezaje kwanza? Kwa kuna vitu havitengenezeki.
Okay.
Inabidi mtu unatumia akili yako, wewe mtu ambaye unaenda kufanya kile kitu. Na mtu kama mimi nitakushauri, sitokwambia eti nikimalize mimi, ni kitu ambacho uko nacho wewe. Nakwambia kitu kama hiki sio kizuri. Achana na hiki kitu. Sawa. Ukiwa na masikio ya kunisikia na ukaamua kukiacha utakiacha. Lakini kama nakwambia leo ukakirudia, nakwambia kesho ukakirudia, maana hicho kitu ni tatizo yako wewe mwenyewe.
Okay.
Na kama huwezi kubadilika, mimi siwezi kukibadilisha hicho kitu.
Okay.
Kwa nikiona hauwezi kukiacha na kuacha, kwa sababu mimi kile kitu nikiendelea kuishi nacho ni kero.
Okay. Uliye naye sasa hivi ni msanii?
So msanii.
Sio msanii. Kwa hiyo umeamua kuwakimbia wasanii kwa sababu yule before si alikuwa ni msanii.
Alikuwa ni msanii.
Umeamua kuwakimbia wasanii. Wamekushinda tabia.
Mimi sipendi mtu kwa sababu ya kazi yake.
Okay.
Mimi nampenda mtu kwa sababu ya maelewano mimi naye. Tunaelewana. Tumeamua kuishi.
Okay.
Yaani tupendane na mambo mengine ndo yanaweza katokea.
Okay. Hiyo Januari 15, 2025 ulituahidi ndoa baada ya mwezi mmoja endapo mambo yatanyooka, lakini baadaye ikawa ni tofauti. Ikaja kuishia kuachika au kuachana kulikoni ya kuishi kama mwili mmoja kwenye ndoa. Sawa, ndoa iligeuka kuwa ndoano. Kwa huyu tutegemee nini Bob?
Kwa mimi sura nimekwambia mahusiano na mwezi mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema eti oh tutegemee kitu fulani, kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kile kitachojitegemea chenyewe.
Ndio hicho hicho. Nyama.
Nyama.
Okay. Poa. Tumalize na hii. Wasanii wengi wamekuwa wakiamsha popo kadri ya uwezo wao. Na ikisema kuamsha popo ni ile hataki mtu kupoa, ijapokuwa situation sasa hivi tunaelewa kidogo kuna kaugumu fulani kwenye soko ya mziki, lakini kila mmoja amekuwa akijituma kwa namna yake kuonesha kile alichonacho, kuonesha kipaji alichonacho kwa watu kuwa anaweza. Sawa. Kwa upande wako Bob, umejiandaaje na project zako, lakini pia kwa upande wa mashabiki wategemee nini kutoka kwa Bob GM, ikiwa ni hivi punde au baadaye sana?
Ni hivi punde nahisi kuna ngoma zitakuja kudondoka tu hapa huu mwezi au mwezi unaofuata hapa.
Alright.
Kwa kitu cha kunini tu wanajua tukiandaa kazi tunaandaa kwa sababu ya kuwafurahisha.
Yeah.
Kwa hatuwezi kuwaangusha, hatuwazagi kuwaangusha kama wanavyotutegemea.
Okay. Yeah.
Kwa kikija kudondoka lazima iwe pini na iguse na wataenjoy.
Okay. Okay.
Ni kama walikaa muda hawakuwa wanaenjoy, wanasahau ule muda wanapita na
Yes. Okay.
Kwa tuseme tu wasubirie mpaka kitu kitakapokuja kudondoka,
Yeah.
watafurahi.
Unachokileta ni cha kwako mwenyewe au kuna mtu umeshirikiana naye?
Ya, nahisi tumefanya kazi na Janja Nesto, nimeshirikiana na Janja Nesto.
Yes.
Ni kuna kazi tumefanya kundi nzima Kirui. Hizo ngoma ni ambazo zitakuja kukaa hapa karibuni tu hivi. Kwa watu waweke tu masikio kwenye channel zetu.
Right.
Watakula vitu vizuri.
Watakula vitu vizuri.
Matunda ni makali sasa hivi yameivya.
Ni makali. Sawa bwana, niseme tu asante kwa time yako, lakini pia tufunge na hii hapa.
Roc Nation amekuwa ni mtu ambaye anatumia sana hashtag ya star wa Wabembe. Hii hashtag ipo vizuri yeye kuibeba?
Yeah, ni star kwa namna yake. Unajua? Na ni star.
Yeah.
Ukienda kuangalia kwenye wasanii wa Wabembe utamkuta Rocky yupo.
Okay.
Yeah. Kwa ana uhakika wote wa kusema ni star wa Wabembe.
Okay.
Sawa, kwa sababu hakuna so star kwa Warundi.
Yes.
Yupo kwenye huu mji.
Okay.
Unajua kwenye huu mji ukiwa unajulikana na watu wangapi wangapi una ustar wako tayari.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hajakosea, lakini kuna mastar zaidi yake.
Yes. Kuna master?
Oh, ni star. Kuna wengine ni mastar zaidi yake ambao anawajua yeye. Ukimwambia hebu taja top 10 ya mastar hapa, kuna namna atajinyima tu na kuna nafasi atajinyima mpaka ajiweke yeye. Fulani akitoka fulani ndo naweza nikafuata mimi. Kwa hiyo kuna vitu viko juu yake hapa.
Hebu nipe pini moja ya Rocky ambayo unaijua, nitajie tu ngoma moja ya Rocky ambayo unaijua.
Kuna nyimbo za rock ambazo nazijua ni ngoma za nyuma hapa, sijui 2022 ile. Kuna ile sai chokono, sai chokono, sai chokono, chokono, chokono.
Hicho kuna right.
Fire weso baby, fire weso. Ndo ngoma ambazo mimi nazijua, ndo ndizo ndo nilikuwa nasikiliza sana. Kuna ngoma yake nyingine wa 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 wa, ndo ngoma hizi hizo.
Mbili. Poa, na vipi? Umedai kuwa project ambazo zipo mezani sasa hivi zinaweza zikadondoka mwezi huu au mwezi unaofuata. Ni project ambazo mshazifanya tayari, umefanya na Janja, lakini pia zipo zingine umefanya na kundi. Ushawahi kufikiri labda kufanya ngoma na Rocky?
Yani kitu kigumu sana kwenye mziki wa Kiruwi ni ujua ni mimi najitafuta kwanza. Sawa, mimi siwazagi kufanya na mtu.
Yeah.
Mimi nataka nijitafute, nikishajipata mimi ndo naweza nikafanya na mtu. Yaani Wabembe wajue, yani akimsikia fulani. Mimi kwa sababu kuna Wabembe wengine hawanijui. Sasa natakiwa nifanye kwanza kazi zangu mpaka Wabembe wote, yani baadhi ya Wabembe waseme kijana wetu yule. Kijana wetu yule. Kama nitaenda kufanya na Rocky sasa, lakini kwa kipindi cha baadaye sana.
Baadaye sana. Wapo wasanii ambao ijapokuwa sio wengi, lakini wapo ambao wametoboa masikio yao. Lini tutegemee kwako kutoboa sikio?
Mimi kuna vitu vingi nitafanya, lakini vinaomba muda.
Vinaomba muda. Okay.
Unajua kuna siku sikuwa nafikiria kuweka rasta. Ilifika nikaweka rasta. Sikuwa nafikiria kuweka bridge, nikaweka bridge.
Okay.
Sikuwa nafikiria yani mambo mengi, sikuwa nafikiria mimi nitakuwa navaa mipensi nini, lakini ilifika muda. Kwa maisha ambayo tulitoka sisi, yani hatukuwa tunafikiria kufanya kitu chochote. Sisi tulikuwa nafanya tukimwona mtu amenunua kiatu cha 10,000 tunamwambia msenge wewe.
Umeharibu hela.
Ndala za 1500 zipo umoja hapa, unaenda kununua kiatu cha 10,000 cha nini? Lakini muda huu mimi navaa kiatu cha 50,000 na kivaa mara mbili natupa.
Okay.
Sawa. Lakini kuna mtu mwingine ukimwambia, kuna mtu mwingine 50,000 ndo mtaji wake. Sawa.
Mtaji wa mtu unauweka mguuni.
Unauweka mguuni afu baada ya wiki mbili ukautupa. Kwa hiyo ni maisha na muda umeruhusu. Hivyo vitu yani huwezi ukakataa, mimi siwezi kufanya kitu fulani. Acha muda uongee.
Ni swala la muda. Sema tu asante kwa time yako bwana.
Asante.
Una lipi la kuambia mashabiki zako pamoja na wafuatiliaji wa Alobo Vibes TV?
Wale watu wa Alobo Vibe, hii ni TV yetu.
Okay. Asante.
Ukisikia Alobo, hii haipo Uganda huko wapi, ipo Checheni.
Yes.
Kwa hiyo update zote zinazokuja hapa ni za hapa.
Okay.
Kitu kingine kuhusu kazi zetu, msione tumepoa. Tunaandalia vitu vizuri sana.
Okay.
Mawe yakidondoka hapa, sidhani kama kuna mtu atasema mmepoa au mlikuwaga mmepoa. Yaani kuruka tu, tunasahau. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kukaa kwenye mitandao yetu sana. Yaani mchawi bando yako. Usikuje kuamka umeweka bando ngoma ina wiki, unakuja kukuta vitu vimechacha huko. Watu unasikia ngoma kwenye michiriko, wewe hujaenjoy huko.
Enjoy, right.
Kaa tayari kwenye mitandao yetu, ngoma zitadondoka.
Asante sana bwana.
Asante pia kaka.
Mimi nasema asante sana kwamba alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV.